Ujenzi wa nyumba. Kazi ya ujenzi inahitaji umakini na ujuzi mzuri na wa kutosha ili kujenga jengo imara kwa kutumia gharama za kawaida na kuhakikisha jengo linadumu kwa muda mrefu. Pia liwe na usalama kwa maisha ya watumiaji na linalowakinga na hali ya hewa. Namaanisha kwamba liweze kuwakinga na mvua, joto na upepo mkali. Nimependezwa na uhitaji wa wengi kutaka kujua mambo muhimu yanayohusu ujenzi wa nyumba, kuanzia hatua ya kwanza na hatua zote zinazohusika na ujenzi wa nyumba bora. Wajenzi wanataka kujua kile anachokifanya fundi ni nini. Mwenye nyumba unayemjengea wewe fundi, mwenye nyumba unayejengea anakuwa anahitaji ukifanya ni nini. Fundi akisema hivi anamaanisha nini? Fundi yuko bize na kazi, hawezi kuacha kazi akaanza kumwelekezwa kwa maana ya kumfundisha mwenye nyumba. Mafundi wachanga na wenyewe wanahitaji kujua mambo mbalimbali yanayohusu ujenzi wa nyumba. Una hatua zipi? Natoka ipi naenda ipi? Nijiandaaje na mimi niwe na nyumba yangu? Pamoja na mengine hayo yamenifanya nianze kutoa elimu kwa njia ya mitandao ya kijamii, ili mwenye nyumba inayojengwa wote wajue kinachoendelea na kinachofuata. Wote kwa pamoja wawe wanaongea lugha moja na mafundi wanaofanya kazi kwenye nyumba yake. Nimedhamiria kueneza elimu ya ujenzi wa nyumba kwa lugha rahisi na inayoeleweka kwa watu wote, kuanzia msaidizi hadi mhandisi, pia kwa mtu wa kawaida ambaye hahusiki katika sekta ya ufundi, lakini anapenda angalau kujua kwa uchache kuhusu ujenzi. Sekta ya ujenzi imebeba maisha ya binadamu kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia miundombinu yote tunayotumia kila siku ni ujenzi. Tuna afya. Kabla huduma za afya hazijaanza kutolewa, hospitali, maduka madawa hayajajengwa, lazima fundi kwanza anaingia, anaweza kuyajenga. Akishashughulika kazi ya ujenzi fundi mpaka hatua ya mwisho, ndivyo hospitali au maduka ya afya yanaanza kazi. Kuna elimu, mpaka vyuo vya ufundi vyenyewe vinamtegemea kwanza fundi aende akajenge, ndipo elimu ianze kutolewa mahali hapo, ndio chuo kifunguliwe. Kwa hiyo iwe kwenye shule, vyuo vya aina yoyote, lazima fundi ahusike. Kuna makazi. Makazi kama tunavyoweza kuona ni nyumba ambazo tunajenga kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo lazima fundi ahusike, aweze kuzijenga nyumba, ahakikishe zimekuwa salama kwa watumiaji, ndipo mwenye nyumba akaweze kuendelea na makazi yake humo. Tuna viwanja vya ndege pia navyo vinavyoruka vikiruka vinakuwa angani, ambako sisi hatuwezi kwenda kujenga angani mafundi, ila pale sehemu ya kuruka lazima mafundi tunahusika. Kuna majengo tunayojenga kwa ajili ya watu wa kupumzika, tuna majengo tunayojenga kwa ajili ya vyumba vya ukaguzi, vitu vinavyoingia na vinavyotoka. Tuna majengo tunayojenga kwa ajili ya kuhakikisha vinatunzwa sehemu salama na yenye mazingira mazuri, vifaa vinavyoweza kuongoza ndege. Pia mpaka sehemu ambazo ndege zinaegeshwa bado vile fundi anahusika, na mengine mengi. Mambo yote hayo ili yafanikiwe vizuri ni lazima ujenzi uhusike ili kuboresha maisha ya binadamu. Sasa basi, ili uweze kupata elimu bora zaidi, Fanya jambo moja, wewe ni kusubscribe. Ukisha subscribe channel hii, kila siku utaweza kuendelea kujifunza hatua moja mpaka nyingine, hatua moja, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Ukisha subscribe utakuwa miongoni ya watu wenye kupata elimu. Karibu sana.
Je, unahitaji kujenga nyumba? Kutana na Mjenzi wa Nyumba. Tunajishughulisha na kazi zifuatazo: ujenzi wa nyumba aina zote, uchoraji wa ramani za nyumba aina zote, kupaua nyumba aina zote, kujenga marumaru, kupaka rangi nyumba yako. Tuna dizaini mapambo mbalimbali ya nyumba, paving. Pia tunachapia nyumba yako, yani plaster. Usisahau kuwa tunatoa ushauri bure. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 93 70 90 au 0712 93 70 90 au 0784 93 70 90. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.